Kwenye maisha ya kawaida, kila rika huwa ni sumbufu. Tukianza na watoto wadogo, wao huwa wanawakwepa sana wazazi, hawataki kabisa watu wakubwa wawafuatefuate. Unajua kwa nini? Kwa sababu wao wanapenda wawe na uhuru wa kucheza, wawe na uhuru wa kufanya vitu vyao. Sasa kwa upande wangu mimi nimeona hiyo, niwaambie. Umeona bwana? Kwa mfano, mzee huwa hapendi watoto. Ukikuta mzee anafanya kazi kwenye ofisi, basi vijana wanapata tabu kweli, kwa sababu wanataka vitu vyao viende haraka haraka. Kwa hiyo mzee anakuwa anachukiwa, yupo huyu. Ukija kwenye upande wa familia, akionekana baba na mama ni mkali, basi wale watoto wanakuwa wanapata shida zao, wanatamani wakimbie. Kwa hiyo wanaanza kusema nikikua mimi naondoka, kwa sababu hawataki, wanataka uhuru. Tukija shuleni, wanafunzi wanawasumbua walimu na wanawasumbua sana, kwa sababu kwanza watoto wanataka, wanafunzi wanataka wawe uhuru. Kwa hiyo mwalimu akiwa hayupo darasani wanacheza, wanapigana mateke, lakini mwalimu akija yupo wanatulia, unakuta amekaa amevaa. Sasa unajiuliza hii ni nini? Hii ni nini? Ni kwa sababu mazingira yetu yanakuwa ni masumbufu sana. Kila rika linamsumbua mwenzake, kila rika linasumbua, kila rika linamsumbua mwenzake. Au unasema uongo? Wewe nyumbani si unamwogopa baba kwa sababu ni mkali, na baba naye anasema wewe unasumbua sana. Ndio maana inakuwa inatokea kama vile yani hao watoto wanatutesa. Kwa hiyo unakuta mzazi analaani watoto, mwalimu naye analaani wanafunzi, na nyinyi naye mnasema hawa wazee wanatusumbua. Kwa kila rika linamsumbua kila mtu. Umeona bwana? Kwa mimi nimeona nisema hivyo kwamba tuvumiliane ili maisha yaende. Tusiweze kufanya kwamba bwana hili rika ni sumbufu sana, wewe ni yani unakata tamaa. Kwa sababu mzee anaweza kufa. Ndio sababu unaniletea sukari hapa. Haya. Vijana nao wanataka pia maisha yao ya haraka haraka, wawe na magari, wawe na maisha mazuri. Kwa kila mtu Hataki tuvumiliane, hayo ndio maisha.
Uniletea begi langu.